Mengi ambapo hii leo hapa KTN tumeweza makala na taarifa mbalimbali ikiwemo taarifa kutoka eneo la Bungoma ambapo kuna visa vipya vya mashambulizi vimeweza kuzuka hasa katika wilaya ya Lugari. Na vile vile basi hapa hapa studioni nitakuwa naye mshauri Dan Mugera kuhusu masuala ya kujuana kwa haraka, na moja kwa moja hadi eneo la Mombasa ambapo yupo bibie Kipusa Koni kutoka Mombasa ambaye vile vile ataweza kutuarifu mawili matatu kuhusu masuala ya mapenzi. Hayo yote ni baadaye, lakini kwanza tupate taarifa zetu kuu ambazo wanahabari wenzangu kwa sasa wanakuandalia.
Mimi nakubali tu, akirudi hapa ni sawa, awe salama na mtoto wake, asinyang'anywe mtoto hivyo.
Kuingia harusi, kutoka matanga. Huenda ni msemo Margaret Baraza na ufahamu vyema. Alifunga ndoa na raia wa Sweden wakahamia nchi hiyo ya kigeni, lakini sasa Margaret anajikuta katika masaibu tele na mateso. Mumewe anatishia kumnyang'anya mtoto wao mchanga. Ndoa yake ya Sweden sasa inamtumbukia nyongo. Masaibu haya yalianza vipi? Kuwa ni jamii ya kuhamahama, Voi ndipo walipokita mizizi wafugaji hawa wa asili ya Kisomali. Hata hivyo, sasa wanatishiwa kufurushwa baada ya shirika la wanyamapori KWS na idara ya polisi kupiga mbiu kwamba wanaingilia mbuga ya wanyamapori ya Amboseli. Ni mvutano ulioingia mahakamani. Watafurushwa au watanusurika?
Mtu akija kwako na kuanza kupiga mbwa yako, kupiga mtoto yako, kupiga bibi yako, ujue ni wewe anatafuta, si mwingine. Ni kama ni mimi niko tayari mstari wa mbele kwa ajili ya watu walionichagua, watu wanaonipenda.
Anasema kwa hakika kama kuna wanasiasa ambao wako katika hali hii, tafadhali, nobody is above the law. Let everybody be brought to book na tumjue ni nani, na kama ni mwanasiasa, wananchi mhakikishe watu hawa wasipate kura hata siku nyingine hata kidogo.
Imesalia sasa ni vidole vya lawama kwa wanasiasa wa eneo la Magharibi, huku akisutana haswa nani kati yao analifadhili kundi la maharamia ambalo limesababisha umwagikaji damu Bungoma. Na huku vita hivyo vya maeneo vikiendelea, genge hilo lilihamia Lugari. Mwendesha bodaboda mmoja aliuawa baada ya vijiji viwili kuvamiwa jana. Malkia wa nyimbo kama Natamani, Kiboko Yao, Missing My Baby, si mwingine bali ni Amani ambaye ametawala fani hii ya muziki kwa muda sasa. Ilikuwaje akaamua kuwa mwanamuziki? Amani yuko nami studioni hii leo, na mbali na kutusimulia maisha yake, haondoki studioni kabla ya mimi na wewe kusikiliza sauti yake nyororo.
Okwemba, Okwemba, shot into the net! What a goal!
Na ncha za Leopards zadhihirika katika uga wa Mumias baada ya Ingwe kutoa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ulinzi Stars. Ni ushindi wa kwanza wa ligi kuu kwa kocha wa Leopards Luke Emel. Na bila shaka ni mkusanyiko wa taarifa ambazo hii leo hapa kwenye KTN leo Jumamosi tutaweza kukuandalia. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji wangu usibanduke. Haya, moja kwa moja katika makala yetu maalum ya kila siku ya Jumamosi hii leo tunaangazia masuala ya kupendana kwa haraka. Je, vijana siku hizi wanapupa kutafuta mapenzi? Na je, kwa nini wengi wetu tukienda katika date siku ya kwanza, yule jamaa tunakutana naye ama msichana tunakutana naye harudi tena kwetu ama arejeshe simu zetu? Ni mambo gani ambayo tunastahili kufanya ama kutofanya katika siku ya kwanza unapokutana na mtu? Mwenzangu basi Agnes Penda ametuandalia taarifa ifuatayo.
Deti ya kwanza au siku ya kwanza wa watu kukutana kwa minajili ya kuchumbiana wa mwanzo wa kujua iwapo watu wanaweza kuwa marafiki au hata uwezekano wa kuchumbiana. Lakini ni katika siku hiyo ambapo makosa madogo yanaweza kumkosesha mtu nafasi. Kwa mfano, katika siku ya kwanza kukutana, mtu huwa amevaa nini? Na katika masuala ya mazungumzo, watu huzungumza nini siku yake ya kwanza mnapokutana?
Na kunyonga makali, that is Blue Moon. Mimi nikipata Blue Moon niko sawa.
Okay.
Mbona unacheka?
Blue Moon.
Eh.
Pata Blue Moon uko sawa.
Ah, mimi niko sawa na Blue Moon, niko sawa kabisa. Na that is, sijui kama unapenda kama mademu anashikisha, mademu hushikisha vile.
Eh?
Mushikisha eh.
Miti.
Hapana, muguka.
Muguka.
Eh.
Asalala ni maswala ambayo pengine hufanya baadhi kutoroka siku hiyo hiyo ya kwanza ya kukutana ili watu wajuane. Bila shaka ni mambo ambayo yamewafanya wengi kuanza kujiuliza, je, miadi hii ya kukutana na kuchumbiana imeanza kukosa maana au ni mambo ya kwenda na wakati, yaani kujuana kwa haraka haraka? Na je, huenda hii ikawa ndio sababu ya wengi kukosa wachumba kutokana na vile wanavyojichukulia mara tu wanapokutana katika deti hizi? Ndipo katika pilika pilika zangu jijini nikataka kujua kutoka kwa wenyeji wa Nairobi ni mambo yapi ambayo yanafaa kuzungumziwa hasa wakati watu wanapokutana kwa mara ya kwanza ili kujenga uhusiano.
Utaongea kama ni masomo, huyo amesoma amefika wapi, familia yao, anatoka wapi, naona nini? Kwa sababu tunaepuka vitu mingi. Unaweza pata una date mtu kumbe you are even related.
You're just supposed to know each other, just their outward opinion about someone, their likes, what they like doing, their free time, their hobbies.
Kwa desturi, katika deti ya kwanza masuala ya kuzungumzwa ni machache, na siku hii hutoa fursa ya watu wawili kujuana tu kwa umbali, maswali kama anapotoka mtu, kazi anayofanya na hata mambo anayopendelea. Lakini kwa baadhi hujadili maswala ya undani kama wapenzi wa zamani, mishahara, siasa na hata kujiweka katika mijadala ya kidini, jambo ambalo huacha wengi wakiwa wametofautiana na kutoelewana katika siku hiyo ya kwanza na kupoteza fursa ya kujuana vizuri. Vile vile kuna wale ambao deti ya kwanza huwa kama mchujo wa kujua kuwa utapata kuolewa au kuoa. Wengi hujaza fikra za ndoa. Swala la kulipia vinywaji au chakula pia limekuwa tata. Wanasema anayealika mwenzake awe mume au mke ndiye anayefaa kulipa.
So, let me just do you a favor and pay the bill. Thank you very much. It was nice meeting you.
Nadhani ni mwanaume alipe. Hiyo lazima. Lazima mwanaume, kwa sababu yeye ndio mwanaume, lazima alipe. But ila nini raundi sasa ya .com, both of us, any anaweza toa pesa kulipa.
Akina dada wamelaumiwa kwa kuwa rahisi mno siku ya kwanza, wataalamu wakionya kuwa ni vyema kusubiri kujua mtu kwanza, wengine wakitaja baada ya ndoa na wengine angalau siku 90 baada ya kuanza urafiki. Wengi hutoa siri nyingi kujihusu, ikiwemo tabia za kutiliwa shaka.
Should lose the sweater at least. Why? You're dark, you need bright colors.
Wanaume hasa wamekosolewa kwa kukosa kuvaa nadhifu wanapokwenda deti. Mavazi ya mke au mume yafaa kuwa ya kumpendeza anayekutana naye,
Some women come dressed in very short dresses or something provocative, and it's not good because it doesn't look good on you. And the guy, sometimes maybe he looks like he hasn't tried so much, and you should try at least because it's the first impression.
ikitegemea mahali wawili hawa watakutana. Kumbuka ni siku ya kwanza. Ukweli wa mambo ni kwamba kutafuta mpenzi ni kama kutafuta kazi, na heshima ni muhimu, hasa kina dada wakipaswa kutoonyesha zaidi ya inavyotakikana.
Sawa sawa, hebu ngoja kidogo.
Na kwa kuwa siku hizi simu za rununu ziko kila mahali, baadhi huzitumia wakati wa deti, aidha wakiwa kwenye mtandao wa Twitter au Facebook au maongezi na rafiki zao kwa muda mrefu, na kumwacha aliye naye katika deti hiyo akisalia akimsubiri kwa muda. Bila shaka suala la mapenzi na kutafuta wachumba limekuwa kibarua kigumu siku hizi, kwani matarajio ni mengi, lakini katika harakati hizo lazima uwe mwangalifu, usiishie kukosa badala ya kupata rafiki au mchumba na kusalia kuwa pweke. Haya tu ni baadhi ya makosa ambayo wengi wamesemekana kuyafanya wakati wanapokutana kwa mara ya kwanza. Je, ni vipi wanaweza kuyasuluhisha kulingana na wataalam katika swala hili? Agnes Penda, KTN Leo Jumamosi, katika makala maalum.
Na bila shaka swadakta mwenzangu Agnes Penda kwa taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji, basi bila kupoteza muda mwingi, moja kwa moja na kupeleka kwa mgeni wangu aliye hapa studioni, mshauri Dan Mugera. Karibu katika studio zetu.
Asante sana Mwanaisha.
Naam, na vile vile moja kwa moja tutakwenda hadi mkoani Pwani, mjini Mombasa. Niko naye Bikoni kutoka Mombasa, maarufu Bikipusa. Hujambo bibie? Bikoni, unanipokea vizuri? Naam, naona kidogo kuna shida ya mawasiliano lakini naam, karibu katika KTN Leo Jumamosi.
Ndio, nakupata vizuri. Asante Mwanaisha.
Na basi mtazamaji, basi hao ni wageni wangu wawili maarufu hapa studioni kwa sasa, lakini moja kwa moja Dan, ningependa kuuliza kwa nini siku hizi tunajionyesha, tunasema kila kitu katika deti ya kwanza?
Hii ni kwa sababu ya watu kutoelewa.
Naam.
Haswa lazima tuelewe ya kwamba haswa swala hili la dating ni swala ambalo lina utofauti kulingana na taifa, Desturi na tamaduni za watu na dini zile wanazotoka.
Naam. Naam.
Sasa tunapokuja katika nchi yetu ya Kenya, kuna kuigiza sana ama kuna ile hali ya kuathiriwa sana na tamaduni za mataifa ya magharibi.
Naam.
Na watu wengi kwa sababu ya kutofahamu mambo yanayostahili kufanya, kusema, jinsi ya kuvaa, unapata kwamba watu wanajitoa sana na wanakosa kuwa na kiasi na makini, na basi inaleta mtafaruku mkubwa wakati mtu unapomwelezea mambo mengi ambayo yanamtia tashwishi ya kuona kama kweli kuna nafasi ya kuendelea na mapenzi.
Naam. Naam, bila shaka. Basi moja kwa moja Bikoni, umemsikia Dana anavyosema. Je, wasichana wanapokwenda katika date ama vitarehe vyao maarufu, ni makosa yapi makubwa wanafanya?
Makosa ya wasichana yale ambao wanafanya kwa mara ya kwanza ni kuanza kujisemesha. Oh, mimi nilikuwa na wapenzi wanne, mimi nina watoto wanne, oh, mimi sijui nimesoma mpaka wapi. Yaani ile kusema stori yako yote kwa wakati mmoja, ambapo haifai kabisa.
Mhm.
Mimi naona hiyo mara ya kwanza unafaa mwende mzungumze mambo kiasi, yaani kuhusu wewe na huyo mtu wako, ama you talk about something else. La mweza kuongea kuhusu maua, kuhusu mavazi, lakini mambo ya wasichana deti zao za kwanza ashaenda kujisemesha mambo ambayo hata hayaeleweki.
Mhm. Naam.
Hayo ndo wanafanya mapenzi mengi yanavunjika
Naam, ukisema mambo hapo.
kwa kujitambulisha haraka.
Naam, ukisema Bikoni kwamba mambo yasiyoeleweka unamaanisha nini?
Ndio namaanisha msichana siku ya kwanza kwenye date ataanza kusema ni pombe gani anatumia. Oh, napenda chakula fulani, napenda nguo ya kiasi fulani, napenda dhahabu, napenda hichi, yani vitu vya pesa nyingi. Sasa mpaka yule mwanamume pia anaanza kuogopa siku ya kwanza, anasema huyu msichana leo hii ninakaa naye.
Naam, kidogo hapo naona sauti yetu imetoweka, lakini tutarudi kwake kwa muda usiokuwa mrefu. Na mwenzangu Dan, wasichana makosa mengi wanafanya ni kusema kila kitu.
Aha.
Je, katika date ya kwanza kati ya msichana na mwanamume ni mambo gani ambayo wanastahili waseme na wasiseme?
Na kama vile ulivyosema, singependa sana pia kurusha lawama kwa wanawake peke yake.
Naam.
Pia wanaume wanazo kasoro zao wanazoleta wakati wa deti ya kwanza. Na jambo ambalo napenda kusema kwa mtazamo wangu, usiwe mtu wa kujipigia debe sana kwa haraka kwa minajili ya kutaka kupendwa kwa haraka.
Naam.
Unaona?
Mhm.
Pili, kuna mambo mengine ambayo watu wanafanya pale, pengine ni pombe mnakunywa ama ni chakula, unapata mtu anabugia kupita kiasi bila ustaarabu, na inafanya mtu mwingine anaanza kuwa na show, kwa sababu ijapokuwa pengine mimi ndio nimekualika katika date, maana kuna dhana ya kwamba ukialikwa katika date ni mwanamume ndio anatakana alipe, lakini mambo yanaenda yakibadilika, na imaanisha hata kama mimi nalipa basi uitishe chakula cha ghali mno ambapo mimi itabidi niingie kiasi kikubwa kile ambacho mimi sina.
Naam. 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 Mhm.
Sasa kujipigia debe sana, kujipiga kifua kwa makogo, kujionyesha kwamba wewe pengine unaweza, wewe unacho, wewe utafanya.
Naam.
Wanaume pia wanafanya kasoro hizo, pengine anakuja pale kwenye date anaweka funguo za gari juu ya meza kwa kukuonyesha kwamba na simu ya bei ghali.
Aha. Aha, na simu. Na pengine gari si yake, ni ya kuazima. Aha.
Alafu na msichana naye anaanza kuongea mambo mengi paka kama vile Bi Kona anavyosema mambo ya siri ambayo hayastahili katika ile date, kwa sababu date ya kwanza ni kufahamikiana kwa kiasi, mujuane tu nini unachopenda, kumfahamu mtu, mambo gani hapendi, amesoma kiasi gani, pengine uanze kuelewa mtazamo wake wa maisha ni vipi.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Naam.
Sasa hayo ndio mambo ambayo yatakana uyaangalie ya kuweka msingi.
Naam, je, swala la kutafuta uhusiano, je, siku hizi ukilinganishwa na siku za kitambo, je, limefifia ama kumedorora, watu wamekuwa wavivu na kutaka mapenzi ya haraka haraka?
Limefifia. Mimi kama kocha wa ulumbi, watu wana shida ya mawasiliano.
Naam. Aha.
Watu wengi hawajui kuongea. Kuna wasichana wengi tu lakini wangependa kutongozwa, na kutongozwa inachukua mawasiliano.
Hebu kutongoza kwanza. Kwa mfano, mimi ni barobaro, nimeona msichana ninayempenda. Je, katika mawasiliano nianze vipi, nimwambie nini ndo asinione kana kwamba navuka mipaka ama niko kiwango cha chini sana?
Unajua, kulingana na desturi na hali vile ilivyobadilika, watakana uwe wa wastani.
No. Mhm.
Katika wastani wako uongee mambo ambayo si ya kinafiki. Unajua zamani zile tulipokuwa tuko wadogo, mtu anasema silali, sijui na kuota wewe, hata jana sijui.
Sili.
Sasa huo unafiki au ustahili. Watu wamekuwa sahihi, tuko katika karne nyingine.
Ehe.
Jielezee kwa ujasiri na ujionesha kwamba wewe unaweza na pengine unamtakia nini msichana huyu, ama pia Wakati mwingine pia msichana pia lazima ajiweke katika hali ambayo inaonyesha kwamba wewe unaweza kuwa mke.
Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Unajua shida leo katika karne hii na katika kizazi hichi, watu kwa sababu ya masomo na kwa sababu ya teknolojia na mambo mengi ambayo yamepita kiasi saizi, unapata kwamba mtu hataki kujielewa na kujiweka katika hali ambayo wewe unaweza kuwa mke ama unaweza kuwa bwana.
Naam. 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 Mhm.
Unaweza kuwa ni mwanamke ndio, lakini je, unaweza kuwa bibi ya mtu nyumbani?
Lakini date ya kwanza sio kutafuta mke ama mume bwana, ni mambo ya kujuana, urafiki tu.
Ndio. Ndio, lakini kipimo cha mtu ni nini? Nia yake ya ndani ni nini?
Aha.
Ndio nimekupeleka date maisha, lakini nia yangu ni nini?
Nini? Aha.
Inaweza kuwa sitasema ile siku ya kwanza, lakini napiga jarubini kwa mbali nione, je, hanatosha huyu ama tunaweza kusonga mbele ama vipi?
Ah. Aha. Naam. Na basi kutoka Nairobi narudi tena mjini Mombasa kwa Bikoni, amerudi uwanjani. Bikoni, kuna swala la kwamba sisi kina dada tunapokwenda kwa deti kama zinavyoitwa maarufu na vijana wa siku hizi, twaitana. Deti ni ya mtu mmoja, lakini baada ya dakika 10 kuna wasichana 20. Atakayelipa bili ni nani? Je, masuala kama hayo wasemaje?
Sasa masuala kama hayo ndo ningependa kuwakataza wasichana. Deti ya kwanza wewe umeitwa, wewe umeanza kupigia marafiki zako, wewe ni mmoja, mara boyfriend anaona wasichana wengine watatu wameingia. Sasa mimi ningewashauri wasichana waache hiyo tabia, ni mbaya sana, na hiyo ni kujilet down sana.
Mhm.
Unaonekana wewe ni mtu ambaye una akili, unaonekana wewe ni mtu unapenda pesa ama una tamaa. Wewe ungeenda pale kama wewe ukae umchunguze mwanamume uone mtawezana ama hamuwezani. Maanake hiyo date ya kwanza ni kama rehearsal, alafu mchezo wenyewe uja baadaye.
Mhm. Mhm.
Sasa wewe wakawa wamchunguza mwanamume huyu yuko hivi na hivi, lakini sasa wewe kama utabebana na wasichana watatu wanne, itakuwa wewe ni mwanamke wa aina gani?
Mhm.
Si wewe una tabia tu mbaya, wewe ni mwanamume, wewe ni msichana wa kukula wanaume.
Mhm.
Sasa mwanamume hapo ataanza kujiweka kando na wewe, atasema huyu msichana hafai, sina haja naye.
Aha. Naam.
Utakana uko at least decent, umeenda pale peke yako, una heshima, msichana una swaga yako, ndio swaga nzuri, umejipamba vizuri, si miji makeup umejiweka mtoto wa kike mpaka unakaa kama shetani. Mpaka mwanamume haelewi huyu ni amevaa rangi, ni mtu yuatembea ama ni kitu gani cha tembea. At least mwanamke afaa akuwe yeye.
Naam.
Unanielewa Mwanaisha? Sasa hapo ndo wasichana huo wanajibwaga, wanajilet down mpaka wanafanya hata hatuna maana.
Naam. Aha. Naam.
Ndio.
Naam, katika masuala ya mavazi Bikoni, je, tuvae vipi wanawake na wanaume? Nivae vipi ili niweze kumsoma huyu jamaa vizuri bila yeye kunichukulia vibaya?
Sasa unaenda kwa date yako ya kwanza, yafaa uvalie nadhifu, mtoto wa kike una heshima, kinguo chako kirefu kirefu, huku juu umejifunika, mtoto wa kike. Kama we ni Muislamu, hijabu yako, buibui lako. Kama we ni mtoto wa kike wa Kikristo, umevaa nguo yako nzuri ndefu. Sio leo umeenda umevalia mwanamume kimini skirt, mapaja yote yako nje, huku juu matiti yote yako nje. Sasa huyu mwanamume atakuwa na haja kuona nini ndani? Ashaona kila kitu kwa siku moja, siku ya pili ataona nini? Unanipata Mwanaisha?
Naam.
Hiyo ndio shida wanawake, ndio nakwambia mavazi na kujipamba. Unajipamba extraordinary.
Naam.
Unabandika makope ya kubandika, mtu anajua hizi kope si zako, usiuende ukiwa ni wewe. Mwanamume ajua huyu msichana wangu yuko hivi. Leo umejibandika, umejibandika mpaka akikuona kesho hakujui tena kama ni wewe.
Naam, Bikoni nitarudi kwako. Nitarudi kwako, acha niendelee na Dan hapo.
Asante.
Umemsikia Bikoni moja kwa moja, changia uwanjani wako.
Namsikia. Jambo lingine ambalo linatendeka katika kizazi kipya hichi ni swala la kupandishana hamu ya ngono sana katika deti ya kwanza.
Naam. Naam.
Mimi kulingana na mtazamo wangu, haswa mnapokuwa katika msururu wote wa dating, lazima muwe na kiasi na kuwa wapole, msiingie katika tendo la ngono.
Naam.
Kwa sababu gani? Kama mwanasaikolojia najua ya kwamba mara nitakapolala na wewe, mtazamo wangu kila tunapokutana wa kufahamiana na kujuana vizuri, mipango gani tutakayofanya juu ya maisha ya mbeleni unandoka.
Naam. Naam. Naam.
Na unapata kwamba leo hii wengi wanapokwenda kwa sababu ya kukosa ufahamu wa kuelewa hisia za mwanamke na kuelewa hisia na maumbile ya mwanamume, wanajipata kwa kutoelewa huko kuingia katika swala ya kupandishana hamu za ngono na pia kuingia katika ngono yenyewe.
Naam.
Alafu unashangaa kesho ukimpigia simu yule mwanamume hashiki, kwa sababu tayari ulimuonesha kila kitu siku ya kwanza na ukamfanya aone, ikiwa mimi siku ya kwanza huyu naweza lala na yeye, basi Inaonekana pia labda kuna wengine siku ya kwanza pia ni vile vile.
Naam. Aha. Mhm. Naam. Naam. Naam, basi bila shaka mpenzi mtazamaji, ilikuwa ni maoni hayo ya mshauri wangu Dan Mugera kutoka hapa studioni kwetu na kutoka mjini Mombasa, Bikipusa Koni mwenyewe huyo ametuambia wazi wazi bila kuficha, kina dada akili kichwani, basi chungeni wenyewe. Lakini mapema ilikuwa nimekuahidi kwamba tutakuwa naye Bi Amani katika studio zetu. Kidogo ingia uwanjani, watazamaji wetu waweze kuona na wajue kama utakuwa hapa studioni na tumewaandalia nini.
Mama.
Na basi Bi Amani, karibu katika studio zetu.
Mambo.
Ngoja kwanza, ushakwenda date siku moja?
Asante sana. Nimeshaenda.
Ulifanyaje ama jambo gani lilitokea katika siku ya kwanza la kukajabisha mpaka pengine ukatoroka ama ukasalia mpaka date kaisha?
Sana sana mi hupenda kupeleka mambo polepole, sipendi haraka nyingi. Kwa hivyo nikutana na mtu siku ya kwanza after ananipeleka mbio, simu zake sipokei.
Naam.
Najua huyu jamaa huyu, mtu ambaye anapenda vitu vya mbio mbio sana sana, nia zake huwa si nzuri.
Aha. Na mtazamaji, basi ni Bi Amani atakuwa hapa studioni kwa muda usiokuwa mrefu kwa majadiliano ya moja kwa moja kuhusu muziki wake, kazi yake, amesoma wapi, changamoto zipi na siri yake ni gani ya kuimarika katika sekta ya muziki. Hayo yote ni baadaye, lakini kwanza nipatie kionjo kidogo tu kwa yale ambayo tumeweza kuandalia katika tulioandalia, alafu nitarudi baadaye kwa taarifa zetu za KTN leo. Usiende mbali.